Shukuru Mungu kwa kweli tuko salama na kikosi kiko vizuri kabisa. Siku zote nasema kwamba hakuna fainali rahisi. Fainali ni fainali. Kwa hiyo inapokuwa fainali inakuwa ni fainali. Lakini sisi kama Simba tumejiandaa kujua kwamba fainali ni fainali, tuhakikishe lazima tunapata matokeo. Mlandege hajafika fainali kwa bahati mbaya, kafika fainali kwa uwezo, tunawaheshimu mpinzani wetu kwenye fainali. Tunajua fainali itakuwa ngumu, lakini yote kwa yote tumejiandaa pamoja na ugumu wa Mlandege na kwa ugumu wa fainali tuhakikishe tunapata kikombe hiki cha Mapinduzi.
Haya, hayo ndio maneno ya Matola kwamba atahakikisha wanapata kikombe hiki licha ya Mlandege kuwa timu nzuri, lakini na wao wako bora zaidi. Najua kuna maswali kutoka kwenu wanahabari. Karibuni sana kwa maswali. Naam, karibu.
Asante mwalimu, kwanza hongereni kwa hatua ambayo mmefika na niwapongeze pia kwa namna ambavyo mmepambana kwenye mchezo uliopita hatua ya nusu fainali. Haikuwa nusu fainali rahisi.
Nashukuru sana. Asante sana.
Tuambie namna ambavyo mnakwenda kucheza dhidi ya Mlandege, ukizingatia Mlandege wanakwenda kucheza mchezo wao wa fainali kwa mara ya pili mfululizo, ambapo ni kama wana ile ari ya mchezo wenyewe wa fainali.
Ya, kwanza sisi tunawaheshimu kama Mlandege. Tumesema kwamba hii ni fainali. Fainali haina fainali rahisi. Kwa hiyo tutakwenda kucheza kwa discipline kubwa sana na umakini mkubwa sana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Hii ni mechi ya fainali. Ukiruhusu kufungwa tu ni kwamba tayari huwezi kujiuliza katika mchezo unaofuata. Kwa hiyo tuhakikishe kwanza tusifungwe, lakini tuweze kupata goli ili tuweze kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tutakwenda kwa tahadhari kubwa na tutawaheshimu Mlandege kama wapinzani wetu kwenye fainali hii na kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo.
Kuna jingine? Swali jingine? Karibu. Naam, uliza kwa kuongezea, uliza.
Muulize.
Naam.
Mwalimu, Mlandege wamecheza kwenye hatua zilizopita robo fainali, nusu fainali, silaha yao kubwa ni mikwaju ya penati. Licha kwamba na ninyi kwenye mchezo uliopita, kwa maana nusu fainali mlifuzu kwa mikwaju ya penati. Inaweza ikawa hiyo ni sababu ya kuwafanyeni walau mtafute ushindi wa mapema kuliko kwenda kwenye mikwaju ya penati.
Ya, mimi nafikiri kwanza hii ni game nyingine kabisa, ni tofauti na game zilizopita. Sawa, Mlandege kapita mpaka afika finali, lakini ni game mpya, ni game ya finali, ina approach tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi nasema kwamba sisi nia yetu tupate matokeo ili tuweze kuchukua ubingwa. Hatuangalii Mlandege kafikaje hapa wala sisi tumefikaje, kwa sababu hii ni game nyingine kabisa. Cha msingi ni kwamba sisi tunakwenda kucheza finali, tunahakikisha tunapata matokeo na kuwa mabingwa kwa mashindano haya ya Mapinduzi.
Asante. Kama hakuna swali jingine, tumruhusu kocha tusikie pia kwa mchezaji naye anasemaje hapa. Haya.
Manasik Hajj wal Umra, taasisi bora ya kusafirisha mahujaji kwenda Maka na Madina kwa ajili ya ibada ya haji na umra. Manasik inawapa huduma za kipekee na zilizo bora kwa kila mwenye uhitaji wa kwenda haji na umra. Dola 5800 tu zinatosha kupata huduma zote za haji, kwa maana ya usafiri ukiwa Maka na Madina, hoteli iliyo bora, ihram kwa wanaume na jilbab kwa wanawake, chakula, mahema na mnyama wa kuchinja. Gharama za kuijiwa ni dola 2000 tu. Mwisho wa kujiandikisha ni Shabani 15, 1445 au tarehe 25 Februari 2024. Na pia kuna mashekh wenye uzoefu wa hali ya juu waliokwenda hija zaidi ya mara moja. Kwa mawasiliano zaidi tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter @ManasikHajj wal Umra, au wasiliana nasi kwa simu namba 0754 88 44 47 au 0742 88 83 33. Manasik Hajj wal Umra, haji bora kwa kila Mtanzania.